Speaker, mimi naitwa Oria Tibim, natoka Siaya County, mahali inaitwa Gem Constituency, Mr. Speaker. Speaker, mahali Kenya imefika, inabidi sisi kama Wakenya tujichunge na tuchunge sana maviongozi wetu. Hakuna venye tunaweza sikia eti Babu Owino amekuwa attacked na kuna hata mtu mmoja ashashikwa. Hapa ndugu yetu aliongea tu kidogo, kesho yake ma DCI wakamshika. Kwani kazi ya DCI ni nini? Ni kuchunguza na kuprotect our leaders. Lakini unapata sisi wanyonge tukiongea hapa tu kidogo, tushashikwa, tushakamatwa, tu sisi maskini tunawekwa kwa butu. Tunataka kutuma warning. Babu Owino atakufa venye Ong'ondo Were alikufa. Babu Owino atakufa venye Kodheka alikufa. Babu Owino atakufa venye Msando alikufa. Babu Owino atakufa venye General Ogolla alikufa. Babu Owino atakufa venye Raila Amolo Odinga alikufa. So sisi tunataka kusema ya kwamba makende yote mwenye anataka kuwa babu, mtu yote mwenye anatumwa na anapeleka matako yake kwa karibu na Babu Owino, sisi kama Wakenya na masapoti ya babu tunataka kuanza kuwekea Babu Owino protection. We shall not tolerate nonsense ya kuwa maviongozi kutoka Luoland. Washenzi nyinyi, kumbavu. Wakina Ochieng' Oneko walitumia tu Wajaluo ndio wakaua. Wakina Tom Mboya walitumia Wajaluo wakaua. Wajaluo mwache kuua maviongozi wenu. Wakati munaua maviongozi wenu hao wanacheka. Wakati munaua maviongozi wenu Wakale wanacheka. Wakati munaua maviongozi wenu watu wa Mount Kenya wanacheka. Wakamba wanacheka. Wakisii wanacheka. Wanasema waue kabisa. They want to make sure ya kwamba munaua wale strong leaders from Luoland. Tunataka kusema kwa mtu yeyote anapanga kuua Babu Owino, kueliminate Babu Owino, sisi pia tutakuwa. Kuna kucheza sasa. Huwezi uwe Babu Owino in vain. Hauwezi, babu sio mende, babu sio kuku. Sisi tunataka kusema tutaekea Babu Owino protection, enough protection. Strong one. Mahali popote anaenda pia sisi sasa tunataka kuweka CCTV kwa Babu Owino. Hata kama tunaweka nini kwa mwili yake tutaweka. Hamutapima watu akili hapa. William Samoei Ruto, you are the president of this country. Now make sure maisha ya babu iko safe kama unataka amani na nchi yetu. Make sure. Na mtu yote mwenye atatempt kuwa babu na tukujue, kuna ng'ombe mwingine hapa kichwa kubwa kama ndovu alitishia Babu Owino na bunduki. Alitishia Babu Owino na bunduki. Na tunataka kusema kama kuna kitu itafanyikia babu, mtu yote mwenye alijaribu kucheza na Babu Owino, tunakuja na unajua chenye itakufanyikia. Sasa wacha watu wamenane, wacha watu watakiane, hatuta tolerate nonsense. Eti babu akitangaza ambition zake, eti huyu jana kijana ni threat, tunafaa kumuua. Wakenya wengi wanategemea Babu Owino. Wakenya wengi wanaangalia future ya Babu Owino.
Kila kabila.
Kila kabila inaangalia Babu Owino. Heri uniue mimi Oria Tibim mlalaoi mkosa chochote na muache babu asebu wa Kenya. Wakumbafu nyinyi. So nikimalizia nataka kusema hivi. This is a very serious thing, na leo nimekasirika na nimeongea nikikasirika. Tuta protect babu. Na sasa hatutaki mchezo na kukaribia kwa babu ovyo ovyo. Muliua Ong'ondo Were hapa nini? Hapa roundabout. Tukanyamaza. Raila Amolo Odinga alikufa hadi wa sasa tujui nini aliua Raila Amolo Odinga. Tukanyamaza. Sasa hii wakumbafu wanaleta matako yao kwa babu kwa in the name of bloodshed. Babu akufe mtaona. Mambo ya kuchoma mashule. Kama hutaki kusoma, enda uchonge waru kwa barabara. Hii mambo ya kuchoma choma mashule pia tutaki. Wanafunzi kama mutaki kusoma, enda uchome hata maka. Wengine wanataka kusoma, wengine wanataka kusoma. So kama mtoto yako hataki kusoma, anza mapema, acha kuharibu school fee. Eti unafundisha tu hapo. Unafundisha mtu akukuwa anataka kusoma. Unaona wakina Nywele Sosu wanasemanga hapa. Hao ndio watu walichoma mashule. Ndio maana wanatusumbua kwa hii bunge na tutam. Mtu akichoma shule hata hawezi kuwa na future mzuri, hawezi reason, ana reason primitive. Kwa sababu alipewa chance ya kusoma na somi. Na wanafunzi pia wanakasirika kwa sababu of the incompetence ya hii government ya William Samoei Ruto. Wewe unang'ang'ana na kusoma, Sudi asha graduate. Wewe unasoma eti Princina sasa asha graduate jana. Hao watu wanasomanga wapi?
So hii nyinyi pia muna destroy art ya education. Sudi atuambie alisoma wapi? Atuambie. Na alikuwa anasoma saa ngapi? So watoto pia wanakasirika. Wanaendelea na masomo, Sudi asha graduate. So ukumbavu ya kutaka mambo ya kugraduate na hakuna mahali umesomea na tukuwahi ona mahali unasoma, tutakomesha. Asante sana Mr. Speaker.